Kule pwani ambapo Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla wamezuru jiji la pwani la Mombasa katika siku yao ya tatu ziarani nchini humu, wakiandamana na Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua na mkewe Rais Rachel Ruto ambao wako ziarani pwani. Mfalme na mkewe walizuru kambi ya wanajeshi wa maji ya Mtongwe kule Likoni na kushuhudia wanajeshi wa Kenya waliofunzwa na wanamaji wa kifalme wakionyesha ujuzi wao wa kutua kwa siri kwenye fuo za bahari Hindi. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani atufungulia jamvi la Dira Hope TV jioni ya leo na taarifa hiyo.
Ilikuwa siku yenye shughuli nyingi leo huku Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla wakizuru jiji la pwani la Mombasa.
Thank you very much.
Mfalme akiwa kapteni jenerali wa wanajeshi wa maji wa kifalme na Malkia Camilla walioandamana na Rais William Ruto miongoni mwa viongozi wengine walitembelea kambi ya wanajeshi wa maji ya Mtongwe ambako walishuhudia wanajeshi wa maji wa Kenya waliofunzwa na wanajeshi wa maji wa kifalme wakionyesha kutua kwa siri kwenye ufuo kuonyesha ushirikiano wa kiulinzi kati ya mataifa hayo mawili.
That concludes the amphibious demonstration. May I now invite you to meet some of the service members' families escorted by your hosts.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye hajahudhuria hafla yoyote katika ziara ya mfalme alikuwepo katika kambi hiyo ya wanajeshi wa maji. Mfalme Charles pia alikutana na wanachama wa mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa Tide Turners, ambalo ni vuguvugu la kimataifa la vijana lililoundwa kuelimisha vijana kuhusu uchafuzi wa mazingira wa baharini na kuwahimiza kufanya bidii kulinda mazingira. Mfalme Charles pia aliwasalimia wawakilishi kutoka Baustaka Enterprise, shirika linaloongozwa na wanawake na vijana ambalo linatumia teknolojia kuboresha juhudi za uhifadhi wa bahari.
Yes, blessings. Yes. Karibu sana. Yes, yes, yes.
Ziara ya mfalme nchini Kenya inalenga kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili haswa katika biashara, usalama, elimu na afya.
If I may say so, it's been such a joy to have this opportunity to meet really quite a lot of Kenyans during this visit and to discover just how things have developed and changed since I was here quite a long time ago, I hate to say. But it has been fascinating to meet all these people, the entrepreneurs, the young entrepreneurs who are doing such remarkable things here, coming up with brilliant ideas, particularly in terms of how to cope with climate change and biodiversity loss, thinking up clever solutions, nature-based and so on.
Mfalme Charles na Malkia Camilla wanatarajiwa kuhitimisha ziara yao nchini hapo kesho Ijumaa na kurejea Uingereza. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.